Hebu niambie ilikuwaje? Jamani, mpeni mic tuongee. Nataka niongee na huyu mama. Kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ah, ndo wewe? Ah, okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona.
Unaongelea mic mbili.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli.
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona. Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba, naweza.
Hebu tuone. Kwenye bega. Ah, nafikiri bado haioni. Ah, hii hapa naiona.
Ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Kaniacha kabisa,
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia
We! Hapo kama ni unaandika ile emoji ni ile ya kukimbia. Yaani anasema
huwezi kumchora mtu mwingine na mimi niko hapa ndani. Kwanza kila nikisikiliza redio ni vita tu hapo ndani. Picha zile naambia unaweka picha hapa ndani za nini? Naambia jamani ni mapenzi yangu kwa Nabii GeorDavie, hanijui, lakini nimeamua tu kujitoa kwa ajili yake. Ndio. Na ugomvi wetu mkubwa sasa ikafikia tu kwamba nikafute. Nimechora kwa maumivu, ananiambia nikafute, nikasema kwa kweli sitaweza kuifuta, hii nitakufa nayo tu.
Jamani, huu ni upendo mkubwa sana. Huu ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa tangu amekuacha inakuwaje? Unafanyaje ili kuishi?
Nipo tu baba, napambana.
Unafanya kazi gani?
Napambana tu. Nafanya biashara.
Ya
Nilikuwa nafanya biashara Maimoria ya viatu, nikawa pia na mgahawa
viatu kwa maana ya
ya kuchukua viatu kutembeza. Ndio. Nikawa pia nina mgahawa. Lakini sasa baada ya kuondoka maana kuna mambo mengi, lakini najipa moyo bado napambana.
Nitakusapoti milioni 5.
Nashukuru baba. Asante sana baba. Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako. Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante. Asante baba.
Kwa sababu kitendo ulichokifanya ni cha kishujaa.
Asante. Asante Mungu.
Cha kishujaa sana sana sana.
Asante baba.
Na mimi binafsi kimenibariki na sikuwahi kuwaza hata kufikiri kama kuna mtu atakaa andike tattoo inayonihusu jina langu, lakini nashukuru sana umeonyesha moyo wa upendo.
Asante.
Siku zote kile unachopanda ndicho unachovuna.
Asante.
Ukionyesha upendo utavuna upendo. Kwa hiyo upendo wangu juu yako na kusapoti milioni 5 uweze kuimarisha biashara zako.
Sawa.
Na siku ukiishiwa, ukiona una shida, mpigie balozi wangu, mwambie nina shida, nimeishiwa, nitakusapoti tena.
Asante baba.
Kwa sababu hiyo tattoo si iko hapo. Unajua ile ni tattoo, sio hina. Ingekuwa ni hina inafanyaje? Inafutika. Lakini tattoo unaandika unaumia, ni uchungu, alafu unaiandika, ni damu ile unaandika jina la mtumishi wa Mungu. Yaani unajua hicho kitu alichofanya ni cha kishujaa sana. Na hiyo anasema atakufa nayo. Kwa hiyo kadri anavyoishi nitadumu kufanyaje? Kumsupport ili adumu kuendesha shughuli zake. Amefanya jambo la kishujaa sana. Amefanya jambo la kishujaa.
Na namwombea mume wake aweze kutambua, macho yake yafunguliwe, aweze kutambua kwamba jambo alilolifanya mwanamke huyu linastahili kuzungumzwa kila mahali kama ushindi na ushujaa, kama jambo la kumuinua Mungu ndani ya mtu, Mungu aliye ndani ya nani? Ya mtu. Kwa sababu Mungu huwezi kumuona kwa macho. Unamuona kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo amefanya jambo la kishujaa sana. Kwa hiyo mama, nitakusupport hii wiki kuanzia wiki inayokuja. Kwa hiyo leo nakupa tu shilingi milioni 1 ukapate ukafutefute machozi kidogo. Leo nakupa milioni 1. Hiyo milioni 1 haihusiki katika hiyo milioni 5. Hii nimekupa tu ukafute machozi. Na
Asante sana. Asante sana.
yule mwandishi wako aliyekurekodi mpaka akakufikisha kwangu, naye pia lazima nimkumbuke kidogo. Ehe, Mungu akubariki.
Asante sana baba.
Mungu akuepushe na kila shari, kila jambo baya. Akuinue zaidi, akupe hatua, uzidi kustawi katika kazi zako zote.
Asante baba. Asante. Asante, asante baba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Nimefurahi sana. Asante sana. Na huyu mwandishi bwana, na wewe chukua milioni 1 hii. Yaani umetafuta story mpaka uhakikishe imenifikia. Na wewe mjo hapa, Mungu akubariki na wewe pia.